Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Singida Mashariki Thomas Mwilafu leo amemkabidhi mbunge mteule wa jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Jumanne MTATURU cheti cha ushindi katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali na mamia ya wanachama wa CCM. Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa cheti hicho cha ushindi, Mheshimiwa MTATURU ametaja vipaumbele ambavyo ataanza navyo kuvifanyia kazi ili kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi wa jimbo hilo ni pamoja na uimarishaji wa sekta ya maji, elimu, afya na miundombinu. Aidha, amewaahidi wananchi wa jimbo la Singida Mashariki kuwa atashirikiana nao bega kwa bega ili kuhakikisha shughuli za maendeleo zinakwenda kwa kasi katika jimbo hilo.
Kwamba sasa ni mbunge, na kama alivyosema afisa uchaguzi tayari ishatangazwa kwenye gazeti la serikali kwamba yeye ni mbunge wa Singida Mashariki baada ya kupata cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 umechaguliwa kuwa mbunge wa Singida Mashariki. Kwa leo na kukabidhi hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge ambayo ndio thibitisho kwamba kuanzia sasa hivi wewe ni mbunge halali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka utakapoapishwa na Bunge la Jamhuri. Asante sana.
Nichukue nafasi hii kushukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi. Nakishukuru chama changu kwa sababu ya mchakato ambao umekuwepo. Mchakato huu una ngazi nyingi. Kama mnavyojua, tukipewa fursa ya kugombea ndani ya chama, tulitokea wana CCM 13. Katika wale 13, mkutano mkuu wa jimbo walikuwa wajumbe 600. Wao walinipa heshima ya kuongoza kura ambazo nilipata kura 396 ambazo ni kura za heshima, kura za upendo. Naamini kwamba sio kwamba wenzangu walikuwa hawafai, hapana. Kwa muda huu waliona nimtangulize mimi kwenye hili. Nawashukuru sana wagombea wenzangu. Nivishukuru vikao vyote kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa, taifa. Na ninaposema chama, namshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wetu kwa kusimamia mchakato huu wote. Watu walikuwa wanawatuma walikuwa wasaidizi tu, yeye ndiye alikuwa kinara wa usimamizi wa jambo hili. Kwa unyenyekevu mkubwa sana namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima aliyonipa ya kuniteua kuwa mgombea katika jimbo hili la Singida Mashariki. Lakini sio hivyo tu, heshima ambazo ameendelea kunipa huko nyuma, endelea kunipa katika utumishi wa chama, lakini baadaye alinipa heshima ya kuwa mkuu wa wilaya ya Ikungi kwa muda wa miaka 3 na kitu kidogo. Ni heshima kubwa, na kwa hakika ninaendelea kusema kwamba nitaendelea kutumia nguvu zangu na uwezo wangu wote kumuunga mkono katika shughuli mbalimbali anazofanya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikisema shukurani, nishukuru pia kwenye mchakato uliokuja kuanzia tarehe 13 ulioanza mpaka tarehe 18 tulipofunguliwa fursa ya kuchukua fomu. Vyama vingine vilichukua fomu. Kama mnakumbuka, kumpata mgombea wa CCM ilichelewa mpaka tarehe 16. Tarehe 16 baada ya kamati kuu kukaa ndiyo iliteua mgombea wa CCM. Kwa wenzetu walishaanza kuchukua fomu toka tarehe 13. Tarehe 16 baada ya mimi kuteuliwa, tarehe 17 nilikuja kuchukua fomu. Baada ya tarehe 17 wenzetu hamna aliyechukua fomu nyingine. Tulishia 13 wale wale. Lakini ilipofika tarehe 18 saa 10 jioni ni CCM pekee nilikuwa tumerudisha fomu ya uchaguzi. Sasa hatuwezi kuwasemea. Inawezekana unaenda gari lako linafika mahali wanasema tie rod end inakatika. Unapofika utaenda kufika kweli? Sabidi uishie njiani. Kwa hiyo inawezekana walipata dharura, wako njiani wanakuja, lakini watakuta mbunge wa CCM yuko tayari. Kwa hiyo niseme nawashukuru kwa demokrasia yao ya kuchukua fomu, lakini nawashukuru pia kwa demokrasia ya kutokurudisha. Naomba niwahakikishie kwamba ninayajua matatizo na changamoto ya jimbo la Singida Mashariki. Najua. Nitakwenda kuhakikisha kwamba yote ambayo ni changamoto nayatafutia majawabu. Ninapoongelea kutafuta majawabu haina maana mbunge anatoa hela zake anatoa.
Mimi nitaenda kufanya wajibu wangu kama mbunge kuikumbusha serikali kwenye changamoto zilizopo jimbo la Singida Mashariki. Mimi siji na ilani mpya, ilani iliyopo ni ya CCM iliyowekwa mkataba na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na Watanzania mwaka 2015 mpaka 2020. Kazi yangu mimi itakuwa ni kwenda kukumbusha tu, bwana, kule hakuna barabara, kule hakuna maji, kule afya, kule elimu iboreshwe. Ndio wajibu wangu. Cha ziada nitakachofanya kama mbunge ni kuwa mbunifu yale mambo hayo yawezekana. Kazi yangu nitakayofanya kutafuta marafiki wengine wa kuongeza bajeti ya serikali katika jimbo. Marafiki wa moja wapo ni wakina Dr. Simon. Ninao wakina Dr. Simon wengi sana. Ninao wengi. Huko kote nilikozunguka hivi nimepata pongezi nyingi. Sasa zile pongezi nageuza, naambia huku kuna matatizo. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo mimi naomba niwaambie nina watu nyuma watakao kuja kusukuma maendeleo ya jimbo la Singida Mashariki. Niwahakikishie, tatumia nafasi yangu, mahusiano yangu, uwezo wangu wote kuhakikisha kwamba tunasogeza maendeleo ya jimbo hili. Kwa miaka 10 kama nilivyosema, sasa 9 hii tumebaki tumesimama, kama sio tunarudi nyuma. Tumekuwa na baina ya viongozi wanapinga tu maendeleo. Sisi tunasukuma gari liende mbele, wao wanasukuma nyuma. Wakiona liarudi nyuma, wanatoboa matairi, upepo usiende, usiwepo. Ndugu zanguni, nimesema tuache ushabiki. Kiacha ushabiki tutakwenda mbele. Nikisema hivyo nina maana gani? Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kesho kutwa. Twendeni kwa pamoja tukasimame, tutafute viongozi wanaotokana na CCM watakaosaidia kutekeleza maendeleo ya wananchi.